Tanzania hii inahitaji uendeshaji wake, fikra za kila mtu. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni yetu sote. Hata kitoto kinachozaliwa leo kina share yake ndani ya Tanzania hii, kina haki yake ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna mtu ajitokeze ajifanye yeye ndio Mtanzania sana kuliko wengine na kwamba uendelezaji au nini wa Tanzania huko mikononi kwake. Hakuna, ni yetu wote. Na ili tuendeshe vizuri, tupate mawazo yetu wote. Kundi hili litoe mawazo, kundi hili litoe mawazo, lile litoe mawazo, lile mawazo yatatofautiana. Amesema Sheikh hapa, Mungu katuumba tutofautiane. Tutatofautiana maumbile. Maumbile wanasema yote sawa, sababu wote tunalia, wote tunapiga chafya, wote tunaenda choo, wote sijui tunakonyeza, tunafanyaje. Kwa hiyo tutatofautiana maumbo, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mfupi, mwingine mrefu, tutatofautiana. Tutatofautiana kiwango cha akili pia, kila mtu ana fikra zake. Tutatofautiana maoni, inakubalika. Sasa katika tofauti hizo tusende kutengeneza majambo ambayo yanakwenda kuiweka nchi yetu pahali pasipo pa kukaa nchi yetu. Nchi yetu Mungu katuumba na neema. Mungu katupa baraka. Mungu katuumba vyema. Mungu kawaumba Watanzania na roho rahimu ambazo maeneo mengine hakuna. Mtanzania kila unayemtizama anakuambia njoo nikusaidie, unasemaje? Mtanzania anaweza kuacha kazi yake, umepotea akakusindikiza unakokwenda bure bila malipo. Nchi nyingine hakuna. Kwa hiyo Tanzania yetu hii Mungu kaiumba na sifa za peke yake. Kama kuharibu ni sisi wenyewe. Sasa niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu. Isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii wazee wetu hawa waliotuachia. Tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha, Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani. Tanzania tuna quality za pekee yetu ambazo wazee wetu walizisuka, wakazijenga, wakatuambia hivi ndiyo jinsi ya kwenda, na hizo ndizo tunazokwenda nazo. Sasa yoyote anayetakia mema nchi hii atakwenda kwenye misingi hiyo. Hata kopa misingi ya wapi anakotoka huko ailete hapa atake tuitekeleze. Hapana, tuna mila, desturi, mambo yetu ya Kitanzania, tutakwenda kwa misingi hiyo. Lakini jengine, hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa.